The playlist.
Hey, hey. Jina langu ni Vanessa MDEE, but you can call me V Money. And baby, you are on the playlist with LilOmmy.
That's right, boys and girls, ladies and gentlemen, I promise you leo nitakuwa na V Money Cash Madam pamoja na African Boy Jux kwenye show la Kibabe The Playlist as we review, wakati tunaendelea kui review tour yao ambayo inaendelea ya In Love and Money pamoja na story nyingi kuhusiana na wao, mziki wao and stuff like that. So do not go nowhere. Jux, V, inakuwaje?
Eh bwana, safi sana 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 sana.
Poa.
Mko fresh? Karibuni sana.
Asante sana.
Feels good to be home and feels good to see you.
Feels good to be home too. Huko ni nyumbani kwetu jamani.
Oh yeah? Yeah, that's right.
It's my home.
Oh yeah?
Yeah.
Kizazi sana. Jux, inakuwaje mzazi?
Eh bwana, namshukuru Mwenyezi Mungu sana sana.
Barida eh? Acha kwanza nianze uchokozi wako. Bana Ben Pol alikuja hapa na Mawasama last week, yes, kuja kutambulisha Amen.
Yeah.
Na moja kati ya kitu ambacho Ben Pol anasema anakufunika sana sasa hivi kwenye mavazi toka alipoenda China amekuja na mabegi mengi sana. Wakati last time wewe kwenye ngoma na kuchana ulimchana kwamba ajui kuvaa and stuff like that, yara yara yara.
Yes, nafurahi kusikia hivyo kwa sababu hata wakati anaenda mimi ni mtu ambaye pia nimempa codes. Niambia mwanangu inabidi upite hapa, upite hapa. Kwa hiyo siwezi kushangaa. Siwezi kushangaa sana.
Lakini hujampa yale makodi yenyewe yale ya unyama wenyewe.
Yule mwanangu nilimpa, nikamwambia mwanangu ukipita humu unaweza ukaja tukaongea lugha ambayo kidogo tunaweza tukaenda sawa.
Kwa sababu
So inaweza kuwa kweli kwa sababu sikatoka huko jikoni.
mabegi mengi sana, anasema kuna container inakuja.
Yeah.
Na kwenye show ya Mwanza In Love and Money, kwenye ile ya Mwanza kabisa Ben Pol, kuna ile picha uliposti umevaa, yeye anaita shirt lakini ni kama t-shirt fulani hivi nyeusi na vidudude fulani hivi vyeupe.
Yeah. Yeah.
Afa akadondoka comment akasema, da kaka, hilo shati hapa duniani sijapata kuliona. Labda niende Pluto ndo nitakutana nalo. Sasa sijui ulilitoa wapi.
Lile.
Yule huyu ndo alinichagulia. Kuna duka tulikuwa tupo vi akaniambia inabidi.
Hapo alikuwa anasema baya, silipendi. Nikamwambia we mshamba nini?
Kwa hiyo vi yani nimekuja kulipenda mara nyingi sana huwaga nanunuaga nguo. Yaani nyumbani nina nguo nyingi ambazo naweza nikasema siku hizi naweza kufika ngapi ambazo sijawahi kuvaa. Na nguo nyingi sana mpya, zingine hadi nazisahau.
Oh yeah?
So kama hivi naenda kwenye tour, naenda kuangalia kwenye kabati yangu, na pack vitu vya kwenda kwenye tour, nikaiona ile.
Yeah.
Sasa nimeijaribu hivi.
Ikakaa.
Ikakaa, nikawa nimeiweka, nikasema nitavaa kwenye show.
Oh yeah.
Sema sasa sikutaka kumuonesha V aione pale kwa sababu akisema wewe usiku unasema mbaya nini? Baadaye nikamwambia bwana ile nguo ni moja hapo ambayo nitavaa kwenye show.
Ukamsurprise.
Nilikwambia wewe tatizo lako unakuwa mbishi.
So ulimsurprise pia.
Kwa hiyo alitisha. Kwa hiyo Ben Pol ile nguo bwana V ndo aliichagua yeye.
Kwa hizo kodi inabidi amuulize V hizo kodi. Lakini wakati kwenye ngoma yanakuchana ulikuwa unamaanisha au zilikuwa ni jokes tu?
Unajua nakuchana mule kuna wakati naiandika ile nyimbo mimi na nini. Tulikuwa tumekutana tu studio tukasema kwamba sisi tumekutana tunafanya muziki wa aina moja lakini hatuna nyimbo.
Yeah.
Tufanye nyimbo ambayo hiyo nyimbo sasa ije na idea gani? Sasa kipindi kile kuna mitandao kulikuwa na vitu vingi, kuna vitu watu wananiongelea mimi, kuna vitu tunamuongelea Ben Pol na kwa tukasema hivi hivi vitu ambavyo wananchi wanatuongelea sisi tuviweke kwenye nyimbo. Kuna maneno gani sasa hivi watu wanasema sana kuhusu Ben Pol?
Oh yeah.
Ah, Ben Pol bwana wewe ni msanii lakini hivi. Kipindi kile nilikuwa nimeshinda mimi tuzo ya Akili, yeye alikuwa nominated pia kwenye R&B.
Yeah. Tuzo ya R&B ukasema na mashabiki zako na tuzo yako nimechukua.
Nishachukua kaangalia huku mimi niko na Vanessa, sijui mambo ya Vanessa bwana Jux tatizo bwana Vanessa.
Unalelewa na Vanessa.
Na vitu vingine kama nini nadhani mambo ya kuimba.
Pamba zenyewe China midosho.
Hivyo. Kwa hiyo vitu tukasema bwana ama neno nasema mashabiki acha tuyaweke kwenye nyimbo kwa sababu Shikamushi is just entertainment, I mean entertainment. So tukafanya hivyo. Kwa hiyo ilikuwa ni kitu ambacho tulitoa kwa mashabiki hao, sisi tukakiweka kwenye nini. Kwa hiyo kuna vitu vingine ambavyo tumefanya tu kwa sababu kama burudani.
Yeah. Na ni moja kati ya ngoma ambayo inapendwa sana kwenye shows.
Sana sana sana.
Tulivyoenda Mtwara ile ili ni surprise sana.
Sana. Sana.
Yeah, ni moja ya nyimbo ambayo watu wakimwonaga mimi na Ben ndio nyimbo wanaisubiri tu perform.
Yeah. Ilikuwa ya kizazi.
Yeah.
Though haina video mpaka leo. Hamkuichukulia kama serious project hiyo?
Yeah, I say. Tulichukulia sema nadhani kuna vitu vilikuwa vimeingiliana kidogo kutokana unajua kazi ya wasanii wawili ambayo wote ni yenu. Mimi nasemaga hivyo lakini nyimbo nyingi kali ambazo zinakuwa zina msanii zaidi ya mmoja alafu ile project inakuwa hajaibeba mmoja ni ya wote. Mara chache sana huaga inakuwa inaweza kufanywa vitu vingi kutokana mtu inahitaji, yani kitu kinahitaji mtu mmoja ajipe jukumu kwamba hii ni yangu. So na kuchana ilienda tutashoot video time hivi ikaenda hadi kapita muda wake. Yeah, lakini tuna na plan kufanya nyimbo nyingine na Ben Pol.
Kwa sababu sasa hivi Ben amekuja na mabegi au mwanzo kwa sababu hakuwa ana mabegi ya jaminya nini?
Amna.
V, kwenye moja kati ya tweet ambayo ulisema, was it last year au mwanzoni mwa mwaka huu, Kama nakumbuka vizuri ulisema kwamba ukiingia dukani na Jux mpaka inakuwa kama kero hivi sasa na nini.
Oh, kero.
Anachukua vitu vingi sana huyu jamaa alafu anaviweka tu ndani.
Alafu ya ni mtu mmoja hivi akiona nguo anaweza akaijaribisha. Mimi ananiuliza nimependeza, inakaa poa, nikamwambia hey, fresh kali sana nini. Baada ya hayo yani malumbano yote dukani anaweza akaviacha vyote.
Bana.
I'm like, what are you doing?
Na hapo umeshapoteza kama how many?
Yani mpaka tunakasirikiana, tumepoteza muda mwingi. Alafu mimi niko the opposite, nachukia kushop, nachukia kuwa dukani, nachukia yani naona kama inachukua muda mwingi sana wa maisha yangu. So I thank God for my stylists.
Yeah.
Namshukuru Mungu kwa watu ambao wako tayari kunionyesha vitu ambavyo wameniandalia. I'll take this, I'll take this. I mean, I'm very quick at decisions.
Oh yeah?
Juma. Oh.
It takes forever.
Yani tena hiyo siku nimeandika hiyo, nimekaa kwenye kigoda.
Unamsubiri hapo. Na bado tweet yenyewe imeenda Mnyamwezi hata hana habari nayo.
Haelewi, ana habari. Sasa huku tunajadiliana huko mtandaoni, mimi na washikaji zangu wa Twitter.
Yeah, I saw that.
Yeah, jui, but it was so annoying. Yani ilikuwa nimeshachefukwa, yani nasema ah, nini? Sijui nimwache sasa, Kichina sikijui, China sipajui. Ah.
Oh yeah. Lakini ndo kodi zake, ndo maeneo yake, si amekuwepo huko.
Exactly. So alikuwa ana enjoy kweli kweli.
Yeah, but let's talk about one thing. Jux na V pia ni watu ambao wasanii wengi walikuja hapa Chicane kutoka Nigeria.
Oh, cool.
Walipenda, apart from mziki wako V, walipenda pia fashion, yeah?
Oh, thanks.
Muonekano and stuff like that. Walisema hiyo. Na wasanii wengi sana huwa wanatoa hayo mashavu. Kuna umuhimu gani kwa msanii? Yani fashion ina play part gani kwa msanii kwa karne hii, kwa muda huu hapa wa sasa hivi?
I think fashion ni kitu muhimu sana kwa msanii. Ndio maana hata unaona brand kubwa kama za Kanye West, za nani, zinapata mashavu makubwa duniani kutokana na vitu ambavyo wanafanya kwenye fashion.
Yeah. Yeah.
I think one of the major reasons why Diddy became a mogul ni kwa sababu ya fashion line yake.
Definitely.
Hakuna kitu ambacho kinaweza kukutengenezea utajiri au wepesi wa utajiri kama kitu ambacho kitu kinahitajika every day.
Yeah.
Clothing, watu wanavaa na kununua bidhaa za kuvaa, yani mavazi kila siku.
Yeah.
Makeup, leo umesikia kwamba Kylie Jenner yani is one of the youngest billionaires in America.
Ametokea kwenye Forbes hapo.
Exactly.
Yeah.
Unaona, so ni vitu ambavyo vinatumika na vijana kila siku. Hivyo hizo bidhaa zinaweza kukutengenezea umaarufu pamoja na pesa nyingi kwa uwepesi, because it's service. Fashion is service, food is service, makeup is service.
Oh yeah.
Unajua siku hizi wanadada, mimi mwenyewe kama Vanessa, hata kama I'm not wearing full makeup kila siku, lakini lazima niwe na ka lip gloss, ka lipstick, kawanja, kanini.
Yeah.
So, yeah, so it's kitu ambacho natumia kila siku.
Muhimu.
Yeah.
Oh yeah. Jux, mtazamo wako kwenye fashion na mziki au entertainment industry as a whole?
Hata mimi nadhani ni kitu muhimu sana sana, tena hasa kwa msanii ambaye mtu ambaye unaonekana na watu wengi zaidi, inabidi uwe na style.
Yeah.
Lazima uwe na kitu ambacho mtu akiona anavutiwa na wewe. Lazima uwe na kitu tofauti I mean, zaidi ya watu wengine, uwe na kitu tofauti ambacho kifanana na watu wengine ili kutofautisha kama bwana huyu jamaa ni msanii, huyu ni mtu ambaye tuna nini.
Yeah. Yeah.
So kwangu mimi fashion ni kitu kikubwa sana, yani sana sana sana. Ni kitu ambacho nakizingatia, kitu ambacho nakiangalia, kitu ambacho nakiamini kabisa katika usanii.
Oh yeah.
Unaweza kuwa unaimba sana, una muonekano pia mzuri na nini, lakini kama hujajijua wewe mwenyewe inabidi uvae vipi au ujiweke vipi, kinaweza kukupunguzia vitu vingi sana.
Oh yeah.
Yeah.
V na Jux, the way ambavyo mimi nawaona ni kama vile mara nyingi sana maisha yenu kama yana reflect au yanatokana kwa Jay-Z na Beyonce. Of course kuna kama vitu fulani vinaendana, ya. Wao wamekuja na tour yao On the Run 2 tour, nyie pia mmekuja na tour, na pia ni moja kati ya couple ambayo mara nyingi sana as much as kuna vitu vinaweza vikawa ndani haviko sawa, lakini wao hawavishei labda kwenye mitandao ya kijamii and stuff like that. Utamsikia Beyonce atakuja kwenye album anaweza akazungumza kitu, utamsikia Jay-Z atakuja kwenye album atazungumza kitu. Same na kwenu. V alivyotoa Kisela tukaanza kupata viashiria. Baadaye Jux bana ukaja ukamwambia mtoto utaniua mie. So mziki ndo ambao mnaweza mkaja mkajaribu kutoa picha ya kile ambacho kiko ndani yenu, lakini kwenye socials au vitu vya namna hiyo vinakuwa mara nyingi sana vitokei. Sio tu Kisela, ngoma kama Unfollow, nadhani pia hata ngoma Don't You Know vile ilikuwa nakwambia Jux like don't you know. Yeah. Kuna ngoma zingine pia mwenyewe utaniua. Fimbo pia ni moja kati ya inspirations zimetoka kwa V, ulikuja hapa na ukasema hiyo.
Beyonce na Jay-Z wana play part hasa katika maisha yenu, mahusiano, music and stuff like that?
Kusema kweli, kama mtu ambaye nimekulia katika karne hii, hakuna at least msichana ambao hajamtizama Beyonce akasema, "Okay, wow, this is a powerful woman."
Yeah.
Toa usanii, toa wanamziki, she's a force.
Yeah.
Unajua kuna vitu ambavyo unafanya ndio unavutiwa navyo.
Oh yeah.
So ukitoa hivyo vyote, mimi nimekulia katika karne ambayo nyumbani kwetu mimi na wadogo zangu wakiwemo mimi na Nancy tulikuwa tuna perform kama Destiny's Child.
Oh yeah.
Umeona, eh?
I like that.
Like holidays nyumbani, back home, mi nilikuwa Kelly, Nancy alikuwa Beyonce, Mwanza alikuwa Michelle.
Way, way back. Oh yeah?
Tulikuwa tunafanya hivyo vitu. So ni watu ambao nimekuwa nao all my life, nikiwa nawatizama and I really admire their work and I've always wanted to do music.
I like that.
So anatokana, she comes from a background ambayo inafanana kidogo na ya kwangu. So fast forward years later, of course amefanya vitu vyake kwenye mziki, she's an icon, and mi bado nakuwa nafanya sanaa na namwangalia, ni mtu ambao bado na yani kanilea.
Oh yeah.
She's someone I grew up with, and so I continue to look at her as an inspiration.
Oh yeah.
Endapo nisingekuwa na Jay, maybe you wouldn't think that tunaendana sana na Beyonce au tunafanana, au maybe I'm inspired by her. Lakini I think sasa hivi kwa sababu we're partners and tunafanya mziki, inaonekana zaidi pia kwamba power couple doing music pamoja na kuweka vitu vyetu ndani.
Yeah. Yeah.
So yes, they inspire us. Yes, ni watu ambao I think wana inspire watu wengi duniani kwenye sanaa na otherwise.
Yeah.
Ni mfano wa kuigwa. Wanatengeneza pesa pamoja na wanatengeneza pesa individually na wana sifa nzuri sana, brand zao ni kubwa sana, na trust me, it's not easy kutengeneza na kujenga brand kama ile.
Yeah.
So yeah, definitely inspired by Beyonce and Jay-Z.
I like that. Jux una addition.
Ya, nadhani kaongea vitu vingi sana ambavyo mimi mwenyewe ningeongea hivyo. Kiukweli sema mimi wakati sikupitia
Hukuwa na Hove, enzi za Hove na matisheti makubwa.
Eh.
mna. Nilikuwa nampenda tu Jay-Z kwa sababu mimi napendaga sana Wanyamwezi, unajua.
Oh yeah.
Ah.
Jay-Z ni mtu ambaye nilimpa title fulani kipindi hicho nyuma. H to the hizo ile nyimbo zake, na nakumbuka music video yake ilikuwa ni video fulani jamaa alishoot kibabe sana yani. Nilikuwa namuita kama ni brother man fulani wa Marekani, ni mtu fulani ambaye alikuwa anajikubali sana, alafu alikuwa na sifa yake ambayo ni kubwa. Japo ni sio msanii ambaye nilikuwa namfuatilia sana, lakini nilikuwa kuna heshima yake nampa.
Oh yeah.
Siku zinavyozidi kwenda na mimi nimekuwa pia naendelea kumfuatilia, namuona.
Yeah.
Kitu kikubwa sana kinachonivutia kwenye mahusiano yake au kwenye kazi zake, Jay-Z ana heshima yake ambayo ipo.
Yeah.
Na hata aseme asitoe nyimbo akae muda, lakini siku akirudi ana heshima yake iko pale pale.
Yeah.
Beyonce pia hiyo amejitengenezea.
Yeah.
Nadhani kuna vitu vingi nyuma ambavyo wameshavifanya kutengeneza hiyo. Unajua kuna vitu ukivifanya vibaya katika ujana wako wakati unakuwa, mbele itakuwa ngumu sana kujitengenezea misingi kama hiyo ya heshima.
Oh yeah.
So njia zao kama hayo mambo unayosema, kuficha vitu vyao, kuonesha kitu ambacho wanataka wewe uone. Unajua sisi wasanii sometimes tunakosea, kila kitu tunahisi kama mashabiki wanatakiwa waone, lakini hawatakiwi waone kila kitu.
Oh yeah. Kila kitu, yeah.
Kama wa Marekani, mfano wa Marekani unajua wanatuonesha vitu ambavyo sisi tunataka tuone, maana tunawaheshimu kila siku. Ila kuna vitu vingi vibaya vinaendelea kwao, hatuvioni sisi.
Oh yeah.
Ila I mean kama nchi,
Marekani kama nchi au wasanii? Yeah.
Oh yeah.
nchi ya Marekani,
Yeah, nchi ya Marekani.
Okay.
hata wasanii pia. Nakumbuka kuna interview
Nadhani kama nchi inakuja ina inspire hadi wasanii, inakuwa
wasanii pia nakumbuka kuna interview moja nilikuwa naangalia, alikuwa anafanya Akon, alikuwa anatuambia kama wasanii wa Afrika natakiwa sometimes na sisi tuoneshe vitu ambavyo natakiwa watu wavione.
yeah, ilikuwa ni kama jukwaa fulani alikuwa anaongea.
Anasema kuna rappers, yeah, anasema kuna rappers kibao Marekani wanaweza kuwa wana shoot video, wana shoot na ma Bentley nini Rolls Royce, lakini wakimaliza kushoot wanaita Uber, wanapanda Uber. Huyo ni Akon ambaye alikuwa anasema hivyo.
Yeah.
So anasema wale mara nyingi wanatuoneshaga sisi vitu ambavyo wanataka tuvione.
Naikumbuka hiyo video clip. Na akatoa mfano ukienda Nigeria kuna mtu kama wale P Square au Wizkid by
Wizkid
They own it.
oh yeah, they own it.
wanamiliki, lakini sasa vitu ambavyo wale sisi tunawaonesha hawezi kuamini kama vitu kweli sisi tunavyo.
Yeah.
So hata Jay-Z na Beyonce tangu wameanza mziki wao na vitu, nadhani walichagua vitu vya watu kuona, ndio maana heshima imekuwa hivyo.
Yeah.
So mimi najifunza kuna njia hizo sana, naangaliaga sana vitu ambavyo nataka wa mashabiki zangu waone na watu, ili kutengeneza kitu ambacho mbele kitakuja kunisaidia kwenye maisha yangu. So huo ni mfano mzuri na uangalia kutoka kwao. Kingine, mahusiano yao ni mahusiano ya muda sana. Najua wanapitia vitu vingi, lakini ni watu ambao wako miaka mingapi babes? 20 19, miaka 19 au 10, yani miaka ni mingi.
I think wamekuwa pamoja kwa muda mrefu sana, almost 2 decades. Yeah.
Almost 19, 20, somewhere around there.
Yeah.
Na watu ambao mara nyingi wanasemaga mkiwa katika mahusiano mnafanya kazi ya aina moja nini inakuwa ngumu sana lakini wale ni watu ambao wapo na wanaigwa na duniani. Ukisema hadi ni mfano tena, imekuwa kama Jay-Z na Beyonce, imekuwa kama ni kitu ambacho mfano wa wapenda nao. So huo ni mfano mzuri ambao mimi pia sipendagi kuwa kwenye mahusiano kwa muda mfupi. Kwa sababu ni mtu ambaye ni ngumu sana kumwamini mtu, lakini nikimwamini waga anajuaga vitu vyangu vingi sana. So nikipoteza time nyingi kuwa na mtu for maybe 4 years, 3 years, 5 years, alafu nimemwachia vitu vingi kanijua sana, afu nianze tena upya, naona kwanza muda unaenda, umri unaenda. So najaribu sana mahusiano yangu yawe ya muda mrefu.
I like that.
Yeah, so hicho pia najifunza kwa kupitia nini. Kitu kingine kwamba wanajua kila mtu ana kazi yake. Beyonce akiwa kwenye kazi ni Beyonce, Jay-Z akiwa kwenye nini kazi yake ni Jay-Z. Wakikutana wanafanya kitu kikubwa in Love and Money Tour. Vanessa alifanya kazi zake, mimi nilifanya kazi, lakini tukasema tukikutana siku tukafanya official tour au show itakuwa kubwa.
Yeah.
Ndo tumeanza, lakini tulikuwa na dream kubwa, nadhani tumeianza sasa hivi. Nadhani tunavyozidi kuendelea tutafanya zaidi na zaidi.
Definitely.
Yeah.
So far congratulations. Ni moja kati ya tour kali sana ambayo inaendelea sasa hivi ya moto sana.
Asante sana.
Umefanya kitu cha kizazi sana. So inspiring.
Thank you.
Yeah, V, niliona ulifanya ngoma na Radio RIP by the way kwenye albamu yako ya
Oh man.
Yeah.
Money Mondays, na ilikuwa udondoke Uganda, lakini unfortunately unafika unakutana na sad news, jamaa amefariki, na nadhani there was a plan mfanye video.
Yes.
So itatoka au labda kuna mpango wowote?
You know, after Radio kufariki, Weasel amekuwa karibu na mimi sana sana na kunitafuta na kuniambia itakuwa ndoto kutimiza kile kitu ambacho tulikuwa tunataka kufanya.
Oh yeah.
Yaani mipango yetu isiishe kutokana na kifo cha Radio.
Definitely. Yeah.
So bado nina mipango hiyo, bado nina mipango ya kufanya kitu special kwa ajili ya legacy ya Radio.
Yeah.
Na sio kitu ambacho tunaweza kufanya kwa overnight. Nataka kuacha some sort of long term effect ya ambayo inaweza kuwawezesha ndugu zake, jamaa zake, mashabiki zake.
Yeah.
So I'm still thinking about it, but ndio definitely tuna mipango ya kufanya video ya Scratch My Back, Radio Weasel and Vanessa Mdee, na ni wimbo ambao bado unapata rotation kubwa sana na Uganda.
Yeah.
So much love to Radio, God rest his soul in peace.
Kizazi sana.
Yeah.
Jux, ni neno gani ambalo V aliwahi kukwambia achana na mambo ya mziki na nini na nini, chochote kile ambacho unakiweka mpaka leo, unakikumbuka mpaka leo, ni advice gani alishawahi kukwambia ambayo umeichukua mpaka leo unayo?
Yep. Kitu kikubwa ambacho ameshawahi kuniambia ni kwamba nina thamani kubwa sana na nisisahau kama nina hiyo thamani. So hicho ni kitu ambacho kila siku nikifikiriaga, kila kitu ninachofanya nakumbuka kwamba nisijichukulie poa, kwamba nina thamani.
Oh,
Unajua sometimes mtu anaweza usijiamini.
yeah.
Mimi na hilo tatizo sometimes naweza na kwa, lakini sasa hivi kila nikifikiria hilo neno najua kabisa bwana, na kila anavyoniambia hivyo, nikifanya kitu ambacho labda natakiwa nifanye, labda kumbuka kwamba una kila sababu, ndio maana umekuwa Jux. Yani una kitu ambacho sio kila mtu anacho, ndio maana uko hivyo.
I like that.
Na nikikifanya hicho kitu kitokea matokeo mazuri, ananiambia naona nilikwambia, I told you so. Imenitengeneza, majibu yake yamekuwa mazuri mengi kutokana na hiyo kauli. So hicho ni kitu ambacho mara nyingi ananiambia sana, alafu kinafanyaga kazi. Yeah.
Oh yeah. V, ni kosa gani ambalo Jux alishawahi kulifanya ambalo umemsamehe sasa hivi?
Kosa.
Hapa mapigo ya moyo Jux anaenda mbio sana.
Kosa no, hanaga makosa. Hanaga makosa mengi, no. Nothing, nothing,
Sasa hivi anapokea simu on time.
never. Yani labda muongee na yeye basi abadilike, lakini
Yeah. Kwa sababu kuna siku Jux alipost ile video clip ya Cheusi Dawa ambayo imefanya na Barnaba.
Cha usiku.
Cha usiku, sorry, yeah.
Yeah.
Alafu pale chini kwenye comment ukaja ukaandika baby umechelewa.
Yani kachelewa sana.
Alichelewa kuipost.
Kachelewa. Yani wimbo umetoka one week before.
Yeah.
Anakuja kuposti one week later, akamwambia ushachelewa. Watu wameshaangalia video, wamesha enjoy.
Ndo shida zake hizo.
Ndio hizo sasa. Umeona sasa matatizo yake ndo kama hayo, lakini it's all right. It's okay.
Oh yeah.
Najua kitu ambacho nampendea ni kwamba yani tofauti na watu wengi, Jux haendeshwi na simu yake. Yani atapiga simu na kujibu message na kufanya kila kitu kwa wakati wake. Yani Anaweza akaweka simu chini for half an hour, 1 hour, 2 hours, 3 hours, kitu ambacho mimi siwezi kufanya unless nimelala.
Yeah.
Because kuna emails najaribu kujibu on time nini. Juma unaweza ukamtumia email leo, jibu unapata in 3 days.
Eh bana.
Sasa kama kulikuwa kuna kitu cha emergency, yani
Haraka.
Lakini kuna mtu ananisaidiaga kufanya hivyo.
so yes, bahati nzuri kuna msaidizi wa Jux anaitwa Ray. Nikimkosa yeye, yaani, afu kitu cha kushangaza, namtafuta Juma, najua ametoka na Ray, najua kuna kitu natakiwa kumwambia cha haraka, I need him to pick up the phone, hapokei. Nampigia Ray, naita mara mbili,
Dakika 0 kitu kime.
nishaongea naye. So tupa simu basi. You know?
Hamna simu bwana.
Simu yako unaweka silent au inakuwaje?
No, inaita.
Simu yangu yani niseme ukweli, yani simu ni kitu ambacho yani ni kipo kwa sababu inabidi kiwepo, lakini kama ningeambiwa sasa hivi kama kunaweza kuwa na mawasiliano mengine, sometimes simu yangu yani ni kitu ambacho na simu mbili ambazo natumiaga, na hii simu ndo naitumiaga sana kwa sababu labda nataka ni post vitu, afu na simu nyingine nayo ina hiyo simu nyingine naweza nikaja hata hapa nikaisahau hapa nikaondoka, wiki ijayo kaniambia Jux ulisahau simu yako, ndo nikakumbuka.
Ewe njiwa. Ukampigia wiki ijayo.
Yani simu ni kitu ambacho nadhani inabidi nikae nacho sasa, yani sio kitu ambacho nimekizoea hivyo sana yani.
Unaweza ukaishi bila simu in other words.
Kwa hiyo bwana wana wale mnatumiaga message jamani, hili tatizo, lakini nitajirekebisha.
Lakini Instagram yupo.
Very active by the way. Na vi-comment na nini na nini. Unfollow.
Umeona?
Oh yeah. Sawa, by the way kizazi sana. Moja kati ya kitu kingine ambacho nimekuja kunotice kwa Jux, umekuwa unafanya kazi na producers wengi sana, lakini kwa Bob ndo sana sana.
Yep.
Ulianza kufanya na Punch way back kidogo mwanao, siku hizi kama mikono haitoki sana. Ukawa tena unafanya na Real, lakini kwenye Wivu ukarudi kwa Bob, na since then umekuwa unaendelea kutoa mikono tu. Ni kwamba anakupatia sana au bado hujaweza kutengeneza chemistry na producers wengine au what's up?
Bob ni producer ambaye nimeanza naye muziki.
Yeah.
So nadhani ni producer ambaye niko comfortable sana kufanya naye kazi, na kuwa na uhuru zaidi kwa na muziki naoimbaga mimi mara nyingi sana. Bob mara nyingi nikimpaga idea kitu ambacho nakisikiaga, unajua mimi mara nyingi beat ndio inanifanyaga nipate feeling, niandike nyimbo, melodies nini.
Oh yeah.
Kwa hiyo nikimpa idea Bob nataka nitengeneze nyimbo ya mapenzi ambayo inahusu hivi, mara nyingi beat ambayo analeteaga Bob inakuwa inaweza ikafikisha message yangu vizuri kabisa.
Oh yeah.
Japo najaribu kwa producers wengine zinakuja beats nyingi, lakini mara nyingi nadondokea kwa Bob. Lakini kama album yangu The Love Album ambayo imeshaisha sasa hivi, na mikono humo ya Stukiz, na mikono ya Nahreel, na mikono ya Bob, na mikono ya Kimambo, na maproducer wengi sana ambao nyimbo nimefanya na watu wengi.
Oh yeah. I like that.
Sema Bob nadhani mara nyingi sana ni mtu ambaye inategemea na hiyo idea nataka kuitoa kwa muda, huaga ananipaga beat ambayo nahitaji.
Oh yeah.
Yeah.
Kizazi sana. Boys and girls, ladies and gentlemen, I got the most powerful couple in the game, V Money, Cash Madam na African Boy Jux, so do not go nowhere. Tunapiga mastori kibao kuhusiana na tour yao ya In Love and Money.
The playlist.